Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Esma Platnumz pamoja na aliyekuwa mume wake Mr. Yahya almaarufu kwa jina la Msizwa. Sasa kwa mara nyingine tena Esma ameibua mapya baada ya kuthibitisha kwamba mume wake alikuwa ni mafia, Msizwa, kwamba alikuwa si mtu mzuri, ni mtu ambaye alikuwa na michezo ya bastola. Yani yale maneno ambayo alikuwa akisemekana kwamba Msizwa sijui ni jambazi, sijui Msizwa ni mtu fulani ambaye anafanya biashara haramu. Sasa Esma kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha kwa kusema kwamba ni bora alivyoachika kwa Msizwa kuliko mwisho wa siku angekuja kushika bastola, kitendo ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao na ikawa ni jibu la maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza muda mrefu baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Msizwa ni mfanyabiashara haramu. Kwa hiyo kile kitendo cha Mange Kimambi kusemaga kipindi kile, wengine walihisi ni wivu, lakini kwa mujibu wa Esma anasema ni bora tumemuona ameachika kwa Msizwa kuliko mwisho wa siku angekuja kushikishwa bastola. Kwa hiyo mambo ni mazito. Kila kukicha pamekuwa panaibuka mapya kutoka kwa Msizwa. Anasema Esma ametoa ujauzito, lakini kutoka kwa Esma anasema Msizwa si mtu mzuri, ni mtu ambaye ana michezo michafu ya kufanya biashara ambazo sio nzuri, anadili na mabastola. Kwa hiyo hapa unaona kwamba ni kwamba wanasemeana tu kwa sababu ya kuchafuana au ndo ukweli uliopo. Lakini kwa upande wa Msizwa watu wanasema ni kweli, umuoni Esma amekonda kweli kweli. Lakini kwa upande wa Esma pia watu wanasema ndio maana Mange Kimambi alisemaga huyu Msizwa sio mtu mzuri, anafanya biashara ambazo sio nzuri. Kwa hiyo hapa tunabakia dilema, tushike la nani, la Msizwa au la Esma? Kuna baadhi ya comment ambazo Esma alikuwa akizijibu ambazo moja kwa moja ndipo ambapo alituthibitishia kwamba Msizwa sio mtu mzuri, ana michezo ya mabastola. Sasa mtu ambaye ana michezo ya mabastola tena, jamani, ukiishi naye ndani kama mume wako inabidi ukubali yote, kwa sababu mwisho wa siku yatakayokukuta ukimtolea tu siri zake ujua unashikiwa nawe bastola. Kwa hiyo Esma akaona aka niachike mwenzangu, kwetu sijaua, kaka yangu Chibu atanihudumia, Petimani Rasta Safi yupo atanisaidia malezi ya mtoto. Mambo gani ya kuja kuuliwa mapema? Esma ndio kuamua kuachika. Kwa hiyo taratibu, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, Esma amekuwa akithibitisha sababu za yeye kuachana na Msizwa ni sababu gani. Kwa hiyo kumbe aliogopa kuja kushikiwa mabastola, ndio maana akaamua kuachana na Msizwa. Kupitia Instagram page yake siku za hivi karibuni, Esma amekuwa ni mtu ambaye anaposti posti vipicha picha fulani hivi vya kuvutia, kwa sababu ukimwangalia kamwili kake amekonda kweli kweli, amekuwa na kamwili fulani ka portable, amekuwa mwembamba. Sasa aliposti picha akawa ameandika kwamba anaweza kupokea zawadi za kuingia mwaka 2020. Kuna shabiki mmoja alienda kumkomentia na kumwambia kwamba shoga yangu, umejitahidi ndoa, nilikuambia Msizwa ni jambazi ukanipuuzia. Sasa ukichoka kuzunguka na kushauri tu urudi kwa Petiti, mimi bado nipo na yule yule niliye naye. Esma akaenda kumwambia kwamba nilifuata ushauri wako ndio maana nimetoka, au ulitaka na mimi nije nishike mabastola? Umeona eh? Yule mtu alimwambia kwamba shoga yangu, umejitahidi ndoa, umekaa hata wiki mbili mwenzangu, nilikwambia Msizwa ni jambazi ukapuuzia ushauri wangu. Ukichoka kuzunguka kwa wanaume wengine au ukichoka na dunia, rudi kwa Petiti mkaendeleze maisha wewe na Petiti. Ndo Esma akamjibu kwamba nilifuata ushauri wako ndio maana unaona nimetoka, au ulitaka na mimi nije nife au nishikiwe mabastola au mimi mwenyewe nishike bastola nianze kupambana na mume? Kwa hiyo Esma anathibitisha kwamba eti Msizwa ni jambazi. Hizi comment za Esma ni nzito, lakini wengine wanasema ni kama vile kujikosha tu, kwa sababu si unajua mume wameshaachana na mume amekuwa akimrusha madongo na anakuwa anarusha madongo. Mbali na posti hiyo, Esma pia alienda kuposti picha nyingine na kuandika kwa mama wawili, tunafahamu na watoto wawili, Tahia pamoja na Taraji ambaye alizaa na Petimani wa kuache. Kwa hiyo alivyoandika vile, watu wakawa wanamshushua, wanamwambia kwamba sio mama wawili, sema mama watatu, mwingine si umefanya abortion juzi. Kuna shabiki mmoja alicomment akasema kwamba ukijumlisha na hii ya juzi unakuwa mama watatu. Akasema hapana, hii ya juzi niliwaza yule kuku wa Kigoma, kwamba hapana, huyu hii ya juzi aliamua kuitoa kwa sababu aliwaza anaweza kazaa kuku. Kama unakumbuka mwezi uliopita tulikuletea story ya mama mmoja huko mkoani Kigoma ambaye alijifungua kuku. Nadhani utakuwa unaikumbuka. Ukipita katika YouTube channel yetu ni story ambayo utaiona. Kwa hiyo Esma anasema aliamua kutoa ule ujauzito ili asije akazaa kuku kama yule mama wa Kigoma. Kuna shabiki mwingine alimwambia kwamba yani bado kidogo tu ungekuwa mama watatu. Akamjibu kwamba yani we ni mgumu kuelewa. Nimesema hivi, lilivyokuja lile swala la kuzaa kuku nikasema hebu nisubirie mwakani huu upepo wa kuzaa kuku upite. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba aliona bora atoe ujauzito ili asije kuzaa kuku. Kuna shabiki mwingine alikomentia akamwambia kwamba unasema mama wawili, wakati mwingine umemtoa, una dhambi we dada. Huyo hakuweza kumjibu. Mwingine alimwambia kwamba wangekuwa wanne kama usingetoa wale wawili. Kwa kumbe alishatoa mimba mbili.
Jamani, hizi ni comment tu za mashabiki. Katika hiyo posti ambayo ameposti, ukimtazama amekonda kweli, amepungua. Sasa kuna shabiki mwingine alimwambia kwamba tupe formula ya kupata huo mwili kwa haraka na sisi tuweze kujiunga ili tuweze kukonda. Esma akasema kwamba nilikuwa namuwaza sana DX, kuna wakati namuona kama ananikaba, naamka nalia, sili namuwaza tu, hiyo ndio formula niliyotumia. Shabiki akacheka kweli akamwambia kwamba toba toba toba, asante dada, ngoja na sisi tuanze kumwaza DX. Esma akamjibu kwamba yes, ndio formula. Yes, ukitaka kukonda kipindi upo kwenye mahusiano, we muwaze DX, utaona matokeo yake. Yaani mimi nilikuwa kila nikilala naviona vile virasta kama vinanishikashika hivi. Sasa nikishtuka naona hamna nywele. Kiukweli ilikuwa inanikondesha sana. Kwa hiyo kumbe sababu ya Esma kupungua mwili pia anakuwa anatania kwamba ni kumwaza Petimani wa kuache. Sasa hapa ndipo ambapo alizidi kuzua mambo makubwa. Before hatujaenda katika hizo komenti zake za kummention Petimani wa kuache, lakini tukirejea katika komenti yake ambayo anasema sababu ambayo ilimfanya akatoka kwenye ndoa ni aliogopa kuja kushikia na bastola na Msizwa. Esma anathibitisha kwamba Msizwa si mtu mzuri. Sasa da, hapa mtu unashindwa kuelewa ushike la nani. Msizwa anasema kwamba sababu iliyomfanya yeye na Esma wakatengana ni Esma na kiburi. Esma ni mwanamke ambaye hana nidhamu katika ndoa yake, hajui kumhudumia mume, kutwa kucha anashinda kwenye mitandao tu, anachambana na watu kama hapo unaona anajibizana na comment. Angekuwepo mume wake angemhudumia sangapi? Kwa ile kitu pia ilimkera Msizwa. Lakini pia Msizwa anasema kwamba Esma mambo yake ya ndani ya familia hayapeleki kwa watu wazima wa ndani ya familia wamsaidie, yeye kutwa kucha anayapeleka kwenye mitandao, kama vile ambavyo alisema mume wake hajiheshimu, mume wake ana DM watu kwenye mitandao huko, mume wake yuko busy, ni limbukeni wa mitandao, hajielewi. Anaona kwa nini yale mambo asingemtafuta Somo au yule mtu ambaye alipeleka posa nyumbani kwao aweze kumueleza kwamba mume wangu ana kadha wa kadha na kadhalika, lakini si kwenda kwenye mitandao. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya Msizwa kumwacha Esma. Lakini Esma anasema kumbe sababu yake kwa upande wake aliogopa Msizwa ni jambazi, angeweza kumtoa roho. Jamani, ndoa ya wiki mbili ina mambo mengi, utafikiri ndoa ambayo imekaa miaka 10. Na Msizwa alisema akija kutuelezea yale mambo ambayo yametokea kwenye ndoa yake na Esma tutabakia midomo wazi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Lakini tukirejea kwa upande mwingine, Esma anasema kwamba sababu kubwa nyingine iliyomfanya akatoa ujauzito ni alivyokumbuka yule mama wa Kigoma ambaye alizaa kuku. Kwa hiyo akaogopa naye pia labda angezaa kuku, ndo maana alitoa ujauzito. Kwa hiyo pia kwa mara nyingine Esma amethibitisha ni kweli alitoa ujauzito kwa kuhofia kuzaa kuku. Na comment nyingine ambayo alijibu baada ya kuulizwa mbona amepungua kiasi hicho, akasema kwamba ni kumwaza tu DX, na DX wake alikuwa ni Petimani wa kuacha ambaye waliachana muda mfupi Esma akaweza kuingia kwenye ndoa na Msizwa. Na Petiti aliwahi kusema kwamba hakuna mwanaume ambaye atakuja kumweza Esma zaidi yake. Esma anagubwa asikwambie mtu. Kwa mujibu wa Petiti aliyewahi kufanya interview akasema, yani mimi ndio namuweza Esma. Esma hawezi kuishi na mwanaume mwingine. Na ni kweli tumemwona ameachika kwa Msizwa, alidate na Abudi yule mwanaume Baby J akaachika kwa muda mfupi akarudi kwa Petiti. Kwa hiyo story ambazo pia zilikuwa zikiendelea kutrend katika mitandao, na inasemekana kwamba pia Esma na Petiti walikuwa wana ukaribu bado hata akiwa katika ndoa. Kwa ile pia ni sababu ambayo ilimfanya Msizwa akawaza mambo mengine. Kwa hiyo kumbe ni kweli alikuwa akimwaza. Anasema alikuwa akikaa anaona vile virasta vya Petiti vinapita pita tu, alafu akishtuka anaona Petiti hayupo. Kwa hiyo akaona kwa nini aendelee kuteseka, ni bora atoe ujauzito aweze kurudiana na Petiti. Kwa hiyo kuna mengi sana Esma ambayo amekuwa akiyajibu baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake Mr. Msizwa, lakini mambo ni mengi sana katika mitandao. Msizwa anasema Esma na nidhamu, Esma anaibua mapya, oh mara niliogopa kuzaa kuku, oh mara kwamba ningeshikiwa bastola mwanaume fulani yule ambaye hafai. Na Mange mwanzoni kabisa Esma alipoolewa, Mange aliwahi kusema kwamba Msizwa anajihusisha na biashara haramu. Sasa sijui, na hata juzi kati Mange alivyompa kichambo Esma alimwambia Diamond Platnumz kwamba siku nyingine dada yako akitaka kuolewa niulize, je, huyu mwanaume anastahili kumuoa dada? Utakuja uozeshe sehemu ambayo sio, alafu mdogo wako ataozea jela. Mwisho siku maisha yanakuwa mengine. Kwa hiyo story nyingi sana ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao kuhusiana na Esma, na hii ni baada ya kuweza kuachika. Lakini kwa upande wake majibu yake ni hayo. Drop comment yako tuambie kwa upande wako unachukuliaje majibu haya ya Esma ambayo ameyatoa kuhusiana na aliyekuwa mume wake Msizwa kwamba angeweza kumshikia bastola. Kwa hiyo Esma anathibitisha kwamba mume wake alikuwa sio mtu mzuri, alikuwa ni mafia. Haya bwana, mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.